Kwa nini Rais Donald Trump hakuweka mkono kwenye Biblia wakati anaapishwa? Na kwa nini alitaka kuahirisha asifike kabisa ukumbini? Kuna mengi yaliyotokea katika tukio la kuapishwa kwake na leo tutapata kufahamu. Siku ya jana tarehe 20 mwezi Januari mwaka ilikuwa ni siku kubwa kwa Marekani na duniani kwa ujumla, kwani ni siku ambayo Donald Trump aliapishwa na kuwa rais rasmi wa Marekani kwa mara ya pili. Trump ambaye amekuwa kwenye vichwa vya habari kwa matukio mbalimbali toka ashindwe uchaguzi wa kuendelea na urais wake mwaka 2021, ameonyesha umahiri wake katika siasa na uwezo wake wa kusimamia hoja zake, na siku ya jana rasmi alirudi madarakani akichukua kiti cha urais kutoka kwa Joe Biden. Hii inamaanisha kuwa Donald Trump amekuwa rais rasmi wa awamu ya 47 nchini Marekani. Lakini kama unavyomjua Trump, hanaga shughuli ndogo. Jana pia katika kuapishwa kwake kulikuwa na matukio makubwa ambayo unatakiwa kuyafahamu. Hivyo wewe kama mtazamaji wa Bongo Fasta, nina heshima kubwa kuyaleta mambo haya mbele zako. Hivyo bonyeza neno like ili nijue unapenda video za aina hii na nijue kwamba unasapoti ninachokifanya. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, sherehe kufanyika ndani. Mara nyingi tumezoea matukio ya kuapishwa kwa marais wa Marekani hufanyika nje ambapo maelfu ya watu hushuhudia, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Kutokana na baridi kali huko Washington DC, sherehe za uapisho zilihamishiwa ndani kwenye ukumbi wa Rotunda US Capitol. Hili lilikuwa ni jambo la kipekee sana, tofauti na miaka mingine iliyopita, na kwa mara ya mwisho kuapishwa kwa rais kufanyika ndani badala ya nje ilikuwa ni mwaka 1985 wakati Rais Ronald Reagan alipokuwa akiingia katika kipindi chake cha pili cha urais, na wakati huo pia sababu ilikuwa ni hali mbaya ya hewa. Katika tukio hili la Trump, watu walioingia ukumbini ni watu wazito na wenye hadhi, huku maelfu ya watu waliotaka kushuhudia tukio hilo kwa macho kama ilivyo jadi yao wakishindwa, na hata mamlaka hazikuruhusu mtu yoyote kukusanyika nje ya eneo hilo. Licha ya sababu hizo, kuna baadhi ya watu wamemtania Trump, na mmoja wa watu hao ni Tim Walz ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Kamala Harris. Bwana Tim aliweka picha yake mtandaoni akiwa amesimama kwenye barafu, kisha akaandika nukuu, "Kuna kitu kama baridi kali ila nguo mbaya," mwisho wa nukuu, akimaanisha kuwa shida sio baridi kali iliyomfanya Donald Trump ashindwe kusimama hadharani, bali ni uwezo wake mdogo wa kuchagua nguo sahihi zinazofaa kwenye mazingira ya baridi. Namba 2, jinsia mbili tu. Kati ya mambo yaliyoivuruga Marekani kiasi cha kuonekana ni kituko ni ujio wa non-binary genders, yaani jinsia ambazo hazifungamani na upande wowote. Hii iliwapa watu uhuru wa kujitambulisha katika jinsia ambazo si mwanaume wala mwanamke. Mfano, mtu anaweza kujiita they them badala ya neno he or she. Trump baada ya kuapishwa tu alitangaza rasmi kuwa sasa Marekani kuna jinsia mbili tu ambazo ni mwanaume na mwanamke. Hakuna jinsia za zaidi ya hapo, na serikali yake haitatambua jinsia nyingine yoyote zaidi ya hizo. Sambamba na hilo, Trump alifuta sheria iliyowaruhusu transgenders, yaani watu waliobadili jinsia, kujiunga na majeshi ya Marekani. Katika urais wake wa awamu ya 45, Trump aliwakataza watu hawa kujiunga na majeshi, lakini Joe Biden akaja akawaruhusu, na sasa Trump amekuja kuweka katazo jipya. Inadaiwa mpaka sasa watu zaidi ya 8,000 ambao walibadili jinsia, yaani iwe kutoka mwanamke kwenda mwanaume au kutoka mwanaume kwenda mwanamke, waliwahi kulitumikia jeshi la Marekani. Hatua hii inaaminika itamletea shida sana Trump kwa watu wa aina hii, kwani wanaweza kuanza kufanya maandamano au kuanza kufungua kesi zisizo na msingi. Namba 3. Kesi ya kwanza. Katika siku ya kwanza tu ya kuapishwa kwake, Rais Trump amefunguliwa kesi na wanasheria wa haki za wahamiaji huko New Hampshire ambao wanawakilisha kundi la wahamiaji wenye asili ya Indonesia. Katika kesi hiyo, Trump anatuhumiwa kubadili sheria ambayo hana mamlaka ya kufanya hivyo. Kesi hii imekuja masaa mawili tu baada ya Trump kusain order ambayo ndani yake kuna kipengele kinachoelekeza maofisa wa Marekani kutowapa haki ya uraia watoto wote wanaozaliwa Marekani ikiwa wazazi wao walikuwa nchini humo kinyume na sheria au wana visa za kawaida. Sheria hii inatakiwa kuanza kufanyiwa kazi ndani ya siku 30 kuanzia tarehe 20 Januari mwaka 2025. Hata hivyo, Hili linaaminika kumweka Trump matatani, kwani uraia kwa mtoto aliyezaliwa nchini Marekani ni haki yake sawasawa na katiba ya Marekani katika kipengele cha 14, yaani 14 Amendment. Kesi hiyo ambayo imeungwa mkono na wanasheria 26 inalenga kuwatetea watoto watakaozaliwa na waliozaliwa kutoka kwa wazazi wasio wa Marekani ambao walihamia kinyume na sheria au wana viza za aina fulani. Sambamba na hilo, Trump ameapa kuendeleza operesheni yake ya kuwarudisha mamilioni ya wahamiaji haramu makwao na ameeleza wazi kuwa atatuma vikosi vya kijeshi kulinda eneo la mpaka wa Marekani na Mexico. Sasa naomba tuelewane kidogo. Katika hoja zangu nimekuwa nikitumia neno sheria, lakini inaweza kuwa sio sahihi. Mambo haya aliyoyapitisha Trump, kwa Kiingereza wanasema order, hivyo unaweza kutafuta maana halisi na ukaipachikia hapo ili uweze kuelewa zaidi. Namba 4. Trump alitaka kutofika kuapishwa. Japo jambo hili linaonekana kama siasa au kuchangamsha kijiwe tu, Rais Donald Trump amedai kuwa wakati wakijiandaa kuja, mke wake Melania alikuwa akiumwa sana miguu. Trump anadai alitaka kubaki naye nyumbani, lakini mkewe akamwambia lazima wafike, hivyo akajikongoja na kuja hivyo hivyo. Kwa wengi huu umechukuliwa kama utani, kwani rais hawezi kuahirisha kuhudhuria kuapishwa kwake eti kwa sababu mkewe anaumwa miguu. Katika tukio jingine, Trump ametrendi mitandaoni kwa kitendo chake cha kushindwa kumbusu mkewe baada ya kuzuiwa na kofia kubwa ambayo mkewe alikuwa ameivaa. Na kofia hii kipekee imezua mjadala mitandaoni, watu wakidai kuwa haikuwa sahihi kwani haimuonyeshi hata macho yake. Namba 5. Trump hakuweka mkono juu ya Biblia. Katika tukio lililovutia umakini na kujenga maswali mengi kwa wengi ni kitendo cha Rais Donald Trump kuapishwa bila ya kuweka mkono kwenye Biblia. Kitendo hiki kimezua maswali mengi, kwani katika kiapo chake cha kwanza katika awamu ya 45, Trump aliweka mkono wake juu ya Biblia. Sasa nini kimebadilika wakati huu? Kwa nini hakuweka mkono juu ya Biblia? Katika tukio hilo, mkewe Melania Trump alionekana ameshika Biblia mbili ambazo baadaye ilikuja kudaiwa kuwa moja ni Biblia ambayo Trump alipewa na bibi yake na nyingine ni Biblia ambayo Rais Abraham Lincoln aliitumia kuapishwa mwaka 1861. Je, kuto kuweka mkono kulimaanisha kiapo hicho si halali? Jibu ni hapana. Kulingana na katiba ya Marekani Article 6 inaeleza mambo ya kushangaza kuhusu matumizi ya Biblia. Katika eneo hilo inawekwa wazi kuwa hakuna ulazima wowote wa rais mteule kutumia Biblia wakati wa kuapishwa kwake au kuweka mkono juu ya Biblia. Lakini jambo la kushangaza pia ni kwamba si lazima kwa rais kumalizia kiapo chake kwa kusema neno "E Mungu nisaidie." Kutumia Biblia au kutamka neno "E Mungu nisaidie" ni mazoea tu ambayo marais wengi wamekuwa wakifanya, lakini si matakwa ya kisheria. Hivyo rais anaweza kuamua kufanya hivyo au kutokufanya. Katika historia kuna marais ambao hawakuwa hata na Biblia wakati wanaapishwa. Licha ya hivyo, bado haijajulikana ni nini hasa sababu ya Trump kuzileta Biblia hizo katika tukio hilo na wala asizitumie wala kuweka mkono juu yake, na imani tutazidi kufahamu zaidi. Kwa leo nimekuandalia haya, najua yako mengi sana kuhusiana na kuapishwa kwa Donald Trump. Tutazidi kujuzana hapa hapa Bongo Fasta, na kama una jambo lolote ungependa niliongelee kuhusiana na kuapishwa kwa Trump, unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment, kisha mimi nitakuletea video hapa hapa Bongo Fasta. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.